Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, Rais William Ruto amefunguka na kuweka wazi kwamba hana mpango wowote na hana njama yoyote ya kuweza kumpatia mtoto wake wa Charlene Ruto kumpatia afisi ambapo atahudumu kama mtoto wa Rais William Ruto. Ruto akizungumza hapo jana kwenye mahojiano ya moja kwa moja na waandishi wa habari, alitupilia mbali na kutoa onyo kali kwamba Wakenya wawachane na Charlene Ruto, na akisema kwamba hakuna mahali ambapo Charlene Ruto atapewa afisi wala kulipwa mshahara kama mtoto wa rais. Vilevile amesema kwamba Charlene Ruto maendeleo ambayo anafanya ama miradi ambayo anafanya anatumia pesa zake na wala sio pesa za serikali, akisema kwamba ama Rais Ruto ameweka wazi kwamba kwa sasa yeye hana mpango wowote na hana njama yoyote ya kuweza kumpatia Charlene Ruto afisi. Ikumbuke kwamba hivi karibuni tu Wakenya wameweza kushuhudia Charlene Ruto akiweza kuzuru maeneo mbalimbali na kuweza hata kuzungumza na baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwemo magavana, maseneta na vilevile wabunge, na akiendeleza miradi yake yeye kama mtoto wa Rais William Ruto. Lakini hapo jana Rais William Ruto aliweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba kwa sasa Charlene Ruto hakuna afisi ambayo atapewa ama hakuna ofisi yote ambayo Charlene Ruto atapewa, kisa na maana kwamba atakuwa anahudumu kama mtoto wa ama bindie rais wa taifa Rais William Ruto. Na rais alisema wazi kwamba watu waachane na Charlene Ruto, na anasema kwamba Charlene Ruto anafanya kazi kujitolea tu hivyo, anafanya kazi kwa kujitolea tu, mbali halipwi mshahara yoyote kutoka kwa serikali yake Rais William Ruto. Sijui kama unakubaliana na hili ya mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254, ama unaona hapa kuna mchezo unachezwa. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na maneno yake Rais William Ruto kwamba watu wawachane na Charlene Ruto, yeye anafanya kazi tu kama mtoto wa rais. Naam, wache niweze kupata maoni yako pale chini, na vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.